Kwanza nikawakaribisha wenzangu wa KMC. Pili nitajaribu kuwa mwepesi na mfupi. Preparation so far so good. Jaribu kuangalia timu tumeprepare, nafikiri takriban siku kama 10. Jaribu kuangalia mechi ya Simba ilikuwa tuicheze ikatolewa, so vijana nimejaribu kuweka katika hali salama. Mwanzo ilikuwa nafikiri na wakati mzuri wa kuweza kuwapata wachezaji ambao walikuwa majeruhi, wachezaji kama wawili watatu, but all in all naweza sema kuwa ni tuko ready. Preparation tumemaliza asubuhi saizi. Leo asubuhi ilikuwa ni kwenda kubrush some few things, na nafikiri boys also wako ready katika mchezo wa kesho. Kwanza ningesema sidhani kama itaweza kuwa imeathiri vijana wangu, maanake mechi ya Simba ilikuwa nyumbani, mechi inayokuja ya KMC nyumbani, so plan nafikiri ni ile ile moja tu. Unaona kama Simba ilikuwa nyongwe, huyu pia anakuja nafikiri kisu kile kile tu, so sina uoga wote, maana kuangalia plan ni ile ile moja. Anga KMC na Simba wote wako juu. KMC nafikiri ni wakati wa wasamu wao, najaribu kuangalia katika ligi jadwali wako vizuri, so utajaribu maanake maangalia mechi zao zote wanavyocheza, style of play, mwalimu wao ushamwangalia the way anapenda kucheza, so mimi approach yangu itakuwa tofauti nafikiri na ile ya Simba. Ukiangalia Simba kidogo kuna ile maturity ndani, but ukiangalia wenzangu wana terms, ukijaribu kuangalia sana vijana washika mpira, they enjoy playing football, so utajaribu kuweza kudhibiti na kuweza kuwapunish katika maybe area ambayo utakuwa na uchukua ule mpira kwao. So ni timu nzuri, timu ambayo inajaribu kucheza ikija, so siwezi kusema kuwa kuna inaathiri maybe plan yangu, plan iko vile vile, na nashukuru kuwa vijana naona wamecope na mazoezi, na nafikiri pia itakuwa mbaya kwa upande wangu. Swali zuri, swali zuri. Kile tajaribu kusema kuwa always plan, na mimi huhimiza sana vijana, maanake ingekuwa na wasiwasi maybe timu yangu ilikuwa itengeze chances, lakini kila mchezo tunacheza tuna create chances. So yangu ni kuhimiza tu vijana na nafikiri ukijaribu kuangalia katika wiki nzima nimejaribu sana kuwork na vijana wa juu, naona sahau wa nyuma, najaribu kuwork na vijana wa juu, maanake imekuwa wana create chances na hatuzitumii, so ni ile composure tu ya vijana, alafu na pia kujaribu kuwa ina third quarter ya opponent. So kile mimi na believe ni inshallah maybe kesho itakuwa siku maybe imefunguka, vijana wataweza maybe kuanza kufunga, lakini yote na yote nasema kuwa timu iko vizuri, vijana wamefanya mazoezi vizuri hapo mbele, na mimi najua chance yote ikipatikana kesho, inshallah utaona mambo yatabadilika.
Nashukuru Mungu na we thank God for our opponent, for their journey. Thank God they have been here safely. To us, maybe I can say on behalf of my mates, we have prepared well, like coach have said. We were supposed to target our game against Simba, but it have happened. The match have been pushed forward. So our mindset, everything is on the game of KMC, and we are ready. Everyone is ready. So most of the players, we've got enough from the coach. So we will push on that, and tomorrow we will do our best to give our fans what they are expecting. So thank you. I think you have hit a good point, and for us, the players, or as a team, it has been our goal to give the team a win or a 3 points in every home game. So whatever happened the last game, it has been a very big problem on us, and we have worked towards on that. So me, I think our game against KMC here every time is like a war, and we have never lost against them. Since I've been here or even the past games, we have never lost against them here at home. So we are going to give them, as a promise, we are going to give them 3 points.